Yesu yake. Yeah. Yako sasa wewe waku. Jina la Yesu, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Niko na furaha nyingi jioni ya leo kwa sababu ya fellowship ya Korogocho na chairman, pastor, leadership yote. May God bless you so much. Na hata kunipatia nafasi na chairman, haleluya, kunipatia nafasi ya niwahudumie. Najua hapa kuna mapasta, tuko na leaders wa makanisa mbalimbali, lakini mnipatia nafasi hii. Mungu awabariki sana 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 katika jina la Yesu Kristo. Na nafurahia Bwana kwa sababu kunipatia nafasi, na Mungu awatendee mema katika jina la Yesu. Wakati nipatio jukumu ya kuja hapa, ninajua ni Mungu. Nilikuwa niwe katika Heaven Gate. Nikaambia mama Shua kuja niombe nisikie Mungu anataka namna gani, na nikaambiwa tu nikuje hapa. Kwa hiyo Heaven Gate nitaenda kesho maombi, lakini niko katika maombi, lakini nikahimiza nikuja katika mahali hapa. Na sitasema kusema kile Mungu ameniambia. Haleluya. Watu kusema maneno wangu wa pia kile Mungu ameniambia na umekonfamu ujumbe wangu. Kwa sababu hapa tu hamko tu katika biashara. Kuna biashara Mungu amewawekea ya Mungu kubwa sana katika hii shirika, na ninajua Mungu ataniwasa niwaambia mambo ya Korogocho, na kukasemekana kutakuwa kitu kubwa sana katika Korogocho. Kwa hivyo lazima ujumbe wa Mungu akiwa unabii ikae watu wakae hivyo, wataka kupepeta na maombi. Mimi kikundi yangu tunaitago Peniel World Altar kana 24/7. Sisi tuna maombi ya 24/7. Hata ukitafuta tuko 27, Bwana apewe sifa, na inajua kwamba Mungu atatenda makuu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na kikundi, lakini tuko under city formation. Tuko na Pastor Wachira is my son, anaitwa Apostle John Kimani, na tunafurahi Bwana kwa hilo jambo. Kwa hivyo nitasoma neno kile Mungu amenipatia, halafu ndio tumalizie na maombi. Kuna kitu nilikuwa nauliza kama coordinator kama tutaandika mambo ile kile tunataka mteteo, lakini already mmoja already Mungu amesikia dua za maombi yenu. Haleluya. Aliniambia hivi, kwa hii jambo mmechagua kwa Mungu kuja kumfuatia mwaka huu na yeye kutoka Januari mpaka Disemba, mmehusisha Mungu hii maombi ya mwaka, hiyo tu peke yake ndio itapeleka nyinyi mbali katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mnataka kuanzia kazi pamoja na Mungu. Hiyo tu peke yake, hiyo nikaambiwa itakuwa moja mbali sana, kwa sababu sasa umesema hatutajiongoza tena, ni Mungu atatuongoza. Na kuna mama naye amenipatia kile kitatendeka after this, na maisani hapa akaongea juu ya wisdom, na hiyo naye akaongoza juu ya wisdom, na hiyo nipata pia inania siku ya leo. Kwa hivyo kila wanenea si yangu, ni yenu na ni ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anatarajia Korogocho kutoka kitu kizuri. Wajua kunaitwa kwa Korogocho watu hata nilikuwa na naambia kijana wangu akuja hapa, akaniambia kuja kazi. Nilikuwa na Korogocho, Korogocho ni kwa ile Bwana pewe sifa. Kuna wakati kulikuwa kubaya, lakini sasa Korogocho ni kuzuri. Si ndio? Tunajua hivyo. Wakazi wa Korogocho sisi tunajua. Sisi ni hapa nyumba tuko hapa, tunajua Korogocho kabisa. Kwa hivyo watoto wetu walikuwa wanakunywa papa na kuja kunywa hapa. Alafu wanakuja kwetu kuja Kariobangi South, lakini wazuri sasa Mungu aliwaokoa, ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nataka message yangu ni unity of purpose katika mwaka huu wa 2024 katika ushirika, unity of purpose, yani mwongozo wa umoja. Mwongozo wa umoja, hakuna mnaenda mbali sana. Na hiyo unity katika hiyo ofisi hii Kuna kitu Mungu atawatendea. Oh my God. May God help me. Kuna kitu na nitafuatilia mpaka nione na nitamwombea. Nione Mungu akitenda katika Yesu Kristo. Leo nimepatia mambo mengine ya maajabu, lakini hiyo tutaongea baadaye. Haleluya. Nataka kitabu cha Nehemia kwa sababu tunataka kuongea hii jambo, alafu baadaye tutaendelea, lakini miliki yangu ni hii ya Nehemia, Nehemia 8. Haleluya. Haleluya, thank you Jesus Christ. Nehemia 8 nataka tusome, inaongea juu ya umoja. The purpose wakati, okay, let's tusome. Glory be to God, the name of Jesus Christ. Sharabakoze katiria ya Mazai. Na inajua Mungu atawatendea mambo katika Yesu. Some na Kiswahili. Haleluya. Maandiko ya Bwana yanasema katika mstari wa kuanzia Yeremia 8 katika mstari wa kwanza, uandike pahali kama uko na Bible, na kama uko na Bible tuwasi kusoma na wewe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la mji, wakamwambia Ezra mwandishi, kilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Waisraeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko na wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu. Na siku ya kwanza na mwezi wa saba akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa kikibali lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele yao wanaume na wanawake, mbele ya wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Haleluya. Glory be to God. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya miiba, ni platform ya mti uliokuwa wameifanya kwa kusudi ya hiyo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hakika na Maaseya mkono wake wa kiume na mkono wake wa kushoto, Pedaya na Mishaeli na Malkiya na Hashumu na Hashabdana na Zekaria na Meshulamu. Bwana abariki neno lake. Wajua nasoma maneno ndio na sauti mahali naye amepeleka wapi? Hapa tumeona leadership, tumeona watu katika hii shirika. Kuna simama chairman, kuna chairman pale nyuma, tunaona hawa watu wote ni hawa watu, unanielewa? Na hiyo hawa ndio watu wametuma hii mambo itendeke kwa sababu ya hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Ezra akasema verse 5, Ezra akafunua kitabu machoni pa watu wote, maana walikuwa juu ya watu wote, na hapo walipofungua watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitikia amina, amina, pamoja na kuinama na kusujudia Bwana. Bwana akifudifudi, wakasujudia Bwana kifudifudi. Bwana abariki neno lake. May God bless that word in Jesus name. Nataka kuongea hapa juu ya umoja wa umoja. Ukisikiza hii wakati wana wa Israeli, wakati waliwacha Torati. Unajua ukipitia katika shida mingi, wakati una shida mingi, nakwambia hata kama unajua vizuri, unasikia kama hata kama uko nyuma unasikia kuna kitu kinakusumbua. Na sikusema tu hujui kitu. Haleluya. Lakini hawa walikuwa wamewacha maagizo wa Bwana katika nyakati ile. Lakini siku inakuja sasa wakati wa uhamisho, ndio sasa wameanzia kusomewa Torati ni Ezra na makuhani, na wakasomewa. Na wakati walisomewa, maandiko inasema walielewa na wakafahamu na wakajua ni kitu gani Mungu amesema. Nataka kusema hii jioni ya leo katika ushirika hii fellowship imeanzia katika mwaka wa 2024. Hamukuanzia hivyo, ni kwa sababu mmejirudia na mkono hawezi endelea.
Bila hata kama tulifungua katika maushirika kwetu na makanisa kwetu, tukafungua ushirika mwaka huu na makesha na tukaomba. Mkona katika ushirika hii hamwezi enda bila mwelekeo wa kuhusisha Mungu katika ushirika. Kwa hivyo mmefanya kitu kama ushirika moja, kama ofisi na kama leadership, mmeshikana pamoja na mkona hamwezi endelea na mwaka huu bila kuambia Bwana, tunataka kuanzia mwaka huu pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Na unaona hawa watu walikuwa very orderly. Kuna wale, kuna yule alipanga katika platform, pia nimesimama hapa, na kuna wale walikuwa katika wamesimama katika upande wa kushoto na katikati, wanaitwa katika majina. Na wakati walisomewa maandiko inasema walielewa na wakasikiliza na wakapata kujua ni kitu gani Mungu anapenda. Kwa hiyo nilisema kwanza, kabla ya mambo yote, kwa sababu ya hiyo ndio mnathondekete katika hiyo kupanga mipango hii itawapeleka, that is a platform ya kwenda mbali katika Yesu Kristo, kwa sababu wametambua Mungu kama Mungu. Hawa ni wakati walisomewa hapo chini kusoma yote, walishikwa ni kilio na kuambia wakasia kulia, kwa sababu walikuwa wanasomewa, hawalikuwa na bio. Katika Torati Mungu alisema tusikafanye hii na hii, na wote wakaitikia amen. Haleluya. Walikuwa na agizio kile Mungu alikuwa anasema, na wote wanawake na watoto na wazee wote walikuwa nasema amen, amen, na wakasikiliza na wakaelewa. Bwana apewe sifa, apewe sifa. Jioni ya leo katika hii ushirika, hebu ni unajua kama mjui kanisa kubwa, na kanisa ile inatenda mambo makubwa ni kanisa hii. Hii ni kanisa moja, iko na PCA, iko na ACK, iko na Kingdom Seeker, iko na makanisa yote, iko na wakulima. Haleluya, my son. Hii ndio kanisa ya Bwana. Iko na watu wa kitambaa, iko na watu kama sisi wa viatu mawili. This is the church. Yes, inaweza, ni kweli inaweza kukua mambo ya kawaida, kwa sababu hakuna mtu anasema ni kanisa yetu. Hata mimi si wa kanisa, mimi ni wa makanisa yote, hata nyinyi washirika wangu. Haleluya. Kwa sababu naombea kanisa la Bwana inuke na ifanye nini? Ifanye nikwambie, hakuna jambo inaweza fanyika hata kama jambo zuri bila the unity of purpose. Haleluya. Mimi ni wa hiyo, kwa sababu pahali tuseme kama leadership, kama hata kanisa kule tuko, hata kule kanisa tuko, hata kanisa pasa wewe na kanisa, ukitaka kanisa yako iende katika njia ya juu sana, lazima kuwe na unity. Kama ni waimbaji, maji hawa watu wameimba mmenistua anyway hapo. He, aya, mmenikumbusha wakati kwa ya Mungu abariki. Na mambo matikana ile ikae katika Yesu Kristo. Kwa sababu sasa hapa tunaitwa watu wote, imagine hakuna kujua kama ni kanisa yetu. Kuna kijana mwingine wa Murang'a kama ni kazi kama haya, kamande ameingia na staili nyingine, nikasema sasa hiki kitu manulie hapa kumeumana. Ameingia na staili nyingine, nikasema sasa kwa sababu mimi nitokea kwa na sifa. Pahali hakuna umoja, hakuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ndio watu watapata umenisikia siku ya leo. Katika kanisa lako worship kwa kitu kimoja na praises. Kama ni leadership mwe kitu kimoja. Kila kona mwe kitu kimoja. Na hapo ndio mambo mazuri itaanzia. Tusiseme revival inakuja katika Kenya na people they are not together. Kanisa unajua ni pia kuna kanisa ni moja, lakini iko na kanisa ni moja, lakini ni kanisa tano katika kanisa. Imagine kanisa moja na inasemekana ni kanisa tano iko kanisa, kwa sababu worship wako peke yake, praise wako peke yake, wazee wako peke yao, wamama wako peke yao. May God help us. Kama tunataka kuna revival ya Kenya, let us be in one oneness. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nikisoma neno, sio neno nilikuwa naye, nilielewa kwanza hivi, kuna vile nimeandika. Lakini kaambio, nataka ufundishe watu hii mambo ya unity, mimi ni wa hiyo. Kwa sababu pale hakuna unity, there's nothing can be bad. Unasema utakuja crusade mama Isani. Na sisi ni wa hiyo. Kwa sababu sisi tutatangulia na maombi. Alafu na crusade ikuje. Na kitu kikubwa kitendeke. Ile sio unity. Sasa sisi katika laini yetu tupatie maombi, tukupatie katika maombi, na wainjilisti wapate katika uinjilisti, na wengine wapate katika hiyo laini. Na nakwambia tukiomba hapa, Wale watu wataokoka katika Korogocho, hata wale wanafanya kwa sababu ya kuna watu wanafanya kazi na hiyo miujiza ya kishetani, hiyo kazi yote itamalizwa, na hapa kuna kitu kitatendeka katika Yesu Kristo. Haleluya. Alafu tena nataka turuke katika kitabu ya Mithali na iliguso hiyo. Haleluya. Watu tena katika jambo lingine, glory be to God, hawaendai kama watu wajinga, wanaenda na hekima ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka katika Mithali 3 kwa sababu nilipatiwa. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra kĩ? Kĩambĩrĩria, yani mwanzo wa hekima ni kuogopa Mungu. Haleluya. Hii nipatie very clear na ninajua kwa nini nawanenea hii. Haleluya. Lima seka tabazaya. Hapa katika Mithali 3 lazima mstari wa kwanza, shindarabakozeka tabazia shirabakazeka 1 to 6. Haleluya. Inasema hivi, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri yangu, usishike amri zangu, maana nitakuongezea wingi wa siku na miaka na uzima na amani. Rehema ya kweli sizifanakana nawe. Jifunge shingo mwako, siandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitenge na akili zako mwenyewe. Haleluya. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwili wako na mafuta mifupa mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo zako yatafurika divai mpya. Bwana apewe sifa. Wakati mmeamua katika hii jambo ya hii ushirika ya kuja kupatia Mungu, kuhusisha Mungu katika hii mwaka, ni kusema kuna mambo ya kihekima imekuja ndani yako. Mtu hana shukrani, hana hekima. Mtu hana shukrani, hata akiambiwa, maandiko yanasema heshimu Mungu, heshimu Mungu na malimbuko zako na hata 10% na malimbuko yako. Haleluya. Unajua watu mimi ni mkulima kama mkiona mimi hulima. Mimi hulima mahindi, hulima ngano, kulima viazi. Ni kusema hivi, hekima hii hata saa hii tukianzia mwaka mpya. Unajua mwaka hiyo kuna watu hata wangeambiwa watoe 10%. Unaona, nataka kumwambia kwa, nataka kuongea kwa sababu hata hii kuna watu wakulima hapa. Nilikuwa nauliza Mungu nikiomba, kwa nini hii njaa inakuja namna gani? Siku moja nikaambiwa andũ ona mangĩgetha irio marĩaga ciothe. Unanielewa? Hiyo inasababisha njaa ingie katika mahali. My mother amenizaa. Hata mahindi ikiwa tayari haiwezi kula bila ipelekwe moja kwa mchungaji au kwa kanisa ikaombewa. Kwa hivyo ni kusema ako na hekima, ni mama mzee na ako na hekima. Kuna watu hawajui na hajui kitu kama hiyo. Nataka kusema namna gani? Hata kama ni mahindi, hata akipata kile nasemaga, na ni wa maajabu anasemaga, ndĩna gacunjĩ gakwa nataka kapelekwe PCA. Anapatia makanisa yote, naweza sema hii nasikia ni nipeleke kanisa ni mtu fulani, Bwana apewe sifa, kwa sababu ako na hekima. Ni kusema wapendwa, hata kama tunahusisha Mungu katika mwaka huu, ni lazima tuwe na hekima kushika maagizo ya Mungu. Mungu anasema tufanye namna gani? Unajua, ukitaka kujua kama mtu ameokoka, ngoja upate 10 milioni. Uambie utoe 10 million percent ya 10 million ni pesa ngapi? Kama umeokoka wewe, leo pata 10 milioni, upelekee pasta 1 milioni. Hapo ukakujua watu wameokoka. Kwa hiyo nataka kusema namna gani? Kuna mafunzo tunafundishwa ni Mungu, na ndio maana tuliachiwa kusomewa na Mungu akasema, tukaambiwa ati Jacob akaamuka na sasa kupelekana na Bwana.
Na ukisoma kia alisema Jacob aliapa vile tabia atakuwa akifanyia Bwana. Kwa hivyo hata sisi ukiamua katika mwaka huu, kama ulikuwa unatoa tithe kutoka last year, asia kutoa mwaka huu. Kama hujatoa malimbuko ya mwaka, toa mwaka huu. Hiyo ni kutokana na Bwana. Nimekuambia. Sasa namwambia kama mama, kama mzazi, unataka kwenda katika roho nyingine. Mimi najua, hata kuna watu najua. Yaani akipata pesa hata kama ni pesa mingi namna gani, na anapenda Mungu, anaiba vile mnaiba. Eh? Akiambiwa apeleke pesa anapata 100, atoe 100, amepata 1 million, apeleke 100. Hey, arajulia ati mate, mundu ataka ciothe irio cirĩ ũguo cigana. Mtu peleka ikiwa mzima namna hii. Na unataka mpelekana na Mungu. Mungu atakusaidia namna gani? Si Mungu kutoka siku ya tusaidie. Hebu nikwambie, ukitaka zina, ukitaka protection, na ukitaka na sasa zungumza kwa sababu there is some declaration ya good to make here. Ile Mungu aliniambia tufanye. Lakini na sisi katika upande wetu tujitengeneze. Kijana yangu sione kama pesa ni mingi. Ukiuza 1 million na usiseme ati mama Shuka ameniambia, hata sijui hata mimi kile ninakuja kusema, lakini najua naweza sema kitu kwa sababu Mungu amenenea. Ni mzuri tujue tukipata pesa nzuri, hata kama ni 300,000, peana 30,000, peleka kwa kanisa yako. Nisitaki uniletee. Peleka kwa kanisa lako, kuwa mwaminifu. Na wakati utakuwa na shida, maandiko inasema ukaita Mungu katika wakati wa mateso atakusikia. Haleluya. Lakini kama hutoi, pesa ikiwa mingi, unahesabu pesa ikiwa kwa bank. Hata ukiwa na 300,000 kwa bank, hata ukiwa na milioni 1 katika bank, na 10% kutoa, nakwambia ile yako kahora kahora ũguo nĩ nyememenyi, utajui ikikwisha. Unajua ndio nakwambia. Lakini unaweza weka 100, leo nikwambie, mimi ni biashara kabla sijaokoka nilikuwa biashara international. Na biashara yangu sio kidogo, niko na hekima ya kibiashara. Bwana apewe sifa. Na nilianzia biashara 500, 500. Na hiyo 500 kile kwa siku ya hii, nyumba nakaa hapa ni 500. Niko na sisi wale ni 500. Na hiyo 500 inisaidia sana. Bwana apewe sifa. Si lazima uwe na mamilioni ndio upate pesa. Na kwa hiyo unaweza pata 1500, 500, wasie nyanya hapa. Sijui wanauza pesa ngapi kwa kreti moja. Na maisha yako ibadilike. Na kuwa mwaminifu na hiyo kreti ya nyanya. Ukipata hata kama umepata 300, weka kando 30 shillings. Haleluya. Hiyo yote weka mahali. Na useme hii hata sitakula. Na unaanguka sitakula. Weka mahali, weka mahali, weka mahali. Peleka hiyo pesa hapa kwa kanisa. Haleluya. Mwathani agocwo. Na wapatie kitu ya kusaidia. Mambo mengine watu watawaambiagi watu. Basi sisi tu wa mapesa wanajua. Imagine pesa unapata pesa. Kwa sababu unasikia mhubiri kama prophetess anahubiri sana, unasema tithe yangu nitatumia prophetess, we tumia pesa wako. Unanielewa? Sikwambii uniletee. Hapana, yangu na Mungu atakuwa atanibariki na njia zingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mzuri wasaidie hivi. Kwa sababu we are going to make a declaration from kuma January mpaka December. Na kuna mambo ile Mungu aliniambia ninene. Na ni mambo mazito, unanielewa? Ni kweli kuna mtu mmoja alisema kwa kosi iko inaitwa ya watu wa hapa kulikuwa kuitwa majina. Nakwambia hapa leo Mungu atatenda makuu. Kwa sababu aliniambia, simwambii mwelekeo hii ikiwa hii na lengo, iko na lengo. Na lengo ni kutamka declaration. We are going to make a declaration. Hallelujah. Lakini kutoka siku ya leo, tia kuna pesa ciaku cirĩ nyingĩ. Unanielewa? Kuma ũmũthĩ we mama, ukiuza hata kama unapata 100 faida, iko bidii ciaku. Unanielewa? Wewe unaweza fikiri ati mimi niko na pesa mingi sana. Ukiniona unaweza kunipima ena gĩthimo kĩa andũ. Useme mama ako na pesa. Lakini ya kidogo napata. I'm very tight. I don't need tithe. Na hata ya malipuko napeana. Na mimi na pesa zinakuja tu talimu iciugo koragora ũguo tu ikakora. Ikanikuta tu kwa njia tu. Unakuta kuna mtu ananiambia, "Madam, Mungu ameniambia nikubariki." Mbona pewa sifa? Lakini hata unabarikiwa ni lazima niwe faithful. Kwa sababu anajua I'm a very tight. Hallelujah. Hapo ndio shida. Kwa hivyo mwaka huu tunataka kukabidhi kwa Bwana. Ni lazima Mungu atusaidie katika Yesu Kristo. Hata wale wanalima kule shambani, hata kama umetoa nyanya makati kama ile kama 20, moja si yako, peana, patia maskini, patia hata ma widows, somesha mtoto mmoja. Haleluya. Kuna masika na wasaidia kwa sababu mambo mengine unaweza kosa watu wa kuambia. Tunafungua mwaka na ushindi mkubwa na Mungu atatenda makubwa na pia sifa. Kwa hivyo ndio Suleimani Sulemani amepatia mtoto yake hekima kwa sababu alipitia mambo mazito. Hata katika Mithali 4 inasema, linda moyo wako kuliko ulishapo ulindasho. Sio tu kulinda moyo wake, ni kwenda na maagizo ya hekima. Tuliambiwa mambo ya hekima, wisdom, understanding, blessing and riches and favor. How can you get favor if you don't allow doing the will of God? Mungu atusaidie. Tunataka watoto wetu wasome. Nakwambia ukiwa faithful, Mungu atakupigia miujiza hata utashangaa. Unaona kuna unashakuta ni mtu nasomesha mtoto kutoka nini? Kutoka class ya kuna mama nilisikia akojia akisema, akasema yule mtoto atamsaidia asome kutoka secondary mpaka amalize na university. Na hiyo mama hakuwa na kitu, alikuwa tu hivyo tu na akiambia nilikuwa nangojea Mungu tu. Hebu nikwambie, if you are faithful with small what you have to from today, God will do wonders in Jesus' name. Haleluya. Hata sisi wachungaji ikifika kwetu na sisi tutoe 10% tupeleke kule tunafaa kupeleka. Kama tupeleki, kutakuwa kumefungwa njia. Tukikwambia tuwake njia. Unanielewa? Hata sisi wachungaji tithe ikifika Pastor Esther, nao unapeleka, nao kule unapeleka, nao kule, yani tithe inatuma tupate shida mingi sana kwa sababu inakatalia kwako. Imagine tumekutalia tithe wewe. Inakaa kwako kama upatia ile mwingine. Patia ile mwingine. Peana hiyo tithe inafaa inataka kusunguka namna hiyo. Na tunaona kanisa ya Kristo tumepata shida sana kwa sisi wa Pentekosto hatupati pesa kwa sababu yani ikawa nazo hapo. Sasa uniambie kama tutabarikiwa. Tumefunga njia zote, Bwana tuweze. Lakini siku ya leo tunafunga hiyo njia. Unajua Mungu si lazima mhubirie ninyi wote. You can deliver this nation, these few people, you can deliver your nation, your church. Unaweza saidia na usaidie na usaidie. Shetani itakavyo kusimama pale pamoja. Hata tuko na shida. Kwa sababu ikifika kwangu na milioni 1 anasema nigga utahigwe wege. Imagine. Na nimepatia 1 million. Ni mtu ametaa. Haleluya. Sada. Nimetoa milioni 1 na nimesema mimi wa Waithaka reke ndĩbange na ici. Nyambe ngwĩra kari na harĩ 100,000 haha. Sina mipaka wapi? Kwa hiyo tutaingia ya worship. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kujifundisha hiyo mambo, na inajua Mungu anatupeleka katika level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Kwa hivyo wale watu walisikiza ile group ya ilikuwa inaongozwa na Ezra, ilijifunga, yani walikuwa kitu kimoja na mambo makubwa ikatendeka. Haleluya. Shika bakale bazaa. Glory be to God. Wakati kama kitu kimoja na mambo makubwa yakatendeka. Na hapa tunataka kuona mambo kadhaa kidogo hapa. Haleluya. Shika bakulia rabasika yanda basia. Tuone katika na oh, glory be to God. Tutashika yote katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuone sasa declaration, ile declaration tutafanya. Haleluya. Devil is a liar. Na alishindwa miaka mingi. Nataka tuangalie jambo kidogo hapa, kile Mungu alikuwa amenenea juu ya mwaka huu. Mwaka huu utakuwa mwaka wa kawaida. Utakuwa mwaka huu ni mwaka Mungu atatenda mambo makubwa sana juu ya ushirika hii. Na hapa kwanza nimeandika opening of the year 2024 Korogocho, na nimeanzia na kusema sasa ni verse 24, unaweza andika hiyo. This is the day that the Lord has made, that we may glad in it. Kwa hiyo hiyo si siku ya kawaida. Na hapa nilikuwa nimeandika the ni kuogopa Mungu. Hiyo nimewasomea. Ile nilikuwa nimeandika ingine, Mungu aliniambia, Mungu asema amependezwa na kumkabidhi katika mwaka huu wa 2024. Semeni amen. Hiyo aliniambia kabisa nimwambie hiyo shukrani ni hiyo baraka ni zenu na utukufu utarudia Bwana katika Yesu Kristo. Okay. Psalms 25. Andika katika mstari wa Ya mstari unaweza andika Psalms 25 verse 4 to 5 inazungumza juu ya mwaka huu sio utajiongoza, ni Mungu atakuongoza, atakuonyesha njia kutoka Januari mpaka Disemba. Haleluya. Na hiyo kile atakuhusu katika hiyo utapata baadaye. Unity of purpose. Mungu husikia ombi ya watu yake katika Nehemia 8:1 and 8. Don't forget that one in Jesus name. Ile ingine, mwaka huu wa 2024 tutaongozwa na Mungu. Mwaka huu tutafanya kazi na Mungu. Mwaka huu tutatembea na Mungu. Mwaka huu tutafanya biashara zetu na Mungu. Mwaka huu tumemjulisha Mungu mambo yetu yote. Semeni amen. Kwa hiyo mwaka huu hutakuwa mwaka wa kawaida. Miaka imeshakwenda miaka mingi. Haleluya. Lakini mwaka huu mtaenda na Mungu. Haleluya. Nataka ushike hii jambo kwa sababu si yangu ni yako. Mwaka huu tembea na Mungu, enda na Mungu. Kuna miaka umeshatumikia Mungu, lakini this year uende na Mungu. Vile mliniita katika ushirika hii, na najua ako hapa, na mimi kweli ako hapa, na wema wa Bwana uko hapa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nataka ushike hapa. This year 2024. Na ile nitaje mtu mmoja akaniambia hivi, nitaishi nitangaze wema wa Bwana. Psalms 118 verse 17. Tumekuja hapa, kama kuna mtu alikuwa amepangiwa kifo, hata kufa katika Yesu Kristo. Katika hii mwaka si mwaka wa kawaida. Hamutazika, unanielewa? Hao ni maseka tabazaya. Sikiliza hapa na waandike hivyo. Mwaka huu tunaukabidhi kwa Bwana kutoka Januari na Februari na Machi na April na Mei na Juni na Julai mpaka Disemba, na tunahusisha Bwana. Sasa hapa Mungu akaniambia hivi, mwaka huu hamutazika, semeni amen. Mũtigũthikana nĩguo Mwathani anjĩrire. Mwaka huu hata marafiki yetu hawatakufa, na wale walikuwa wamepangiwa kufa hawatakufa. Haleluya. Na nikaambia niwaambie hivi, pesa zenu haitaenda kwa mazishi, pesa yetu haitaenda kwa madawa hospitalini. Haleluya. Mbeca cianyu itigũthiĩ mathibitarĩ-inĩ. Tuko pamoja? Pesa cianyu niliambiwa haitaenda kwa mazishi, lakini kuna condition. Tuende na maarifa ya Bwana, tuende na Mungu. Ndũgatuĩke atĩ ũrarũgarũga gũkũ mũthenya na ũtukũ ũreka maũndũ matagĩrĩire. Reke ngũteithie. Kwa Mungu hakuna shortcut. Kwa Mungu hakuna shortcut. Ukidanganya pastor au udanganya mnabii au wengine wanadanganya, Bible inaandika rekodi yako every day. Kuna rekodi ya every day. Kuna rekodi yako every day. Kwa hivyo tutende mapenzi ya Bwana. Na maũndũ maya nĩ magũtũhutĩra. Mwathani agocwo. Nĩ magũtũhutĩra twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ magũtũhutĩra mothe. Haleluya. Kwa sababu unajua hii vita yetu si ya binadamu, tunapigana katika na falme tutirĩ na thĩna na andũ. Thĩna witũ nĩ ngoma. Revelation 12 mũhari wa 10 na Efeso 6:11. Hatupigani na mwanadamu, tunapigana na shetani na mapepo na ufalme wake. Na ukisoma katika Revelation 12 verse 10 inasema mshtaki wetu, ole mshtaki wetu ameteremshwa chini na ako na vita na sisi na anafanya kazi masaa 24 akitaka kutuangamiza sisi wenyewe. Usione ukipata shida useme ni ndugu yako ako karibu na wewe. Hapana, ni shetani. Na leo shetani ataondoka katika KOROGOCHO katika Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka tusimame, kwa sababu hapa tutaomba. Tutaomba kwa sababu nataka tukabidhi mwaka huu, tukabidhi Bwana Januari, utamke Januari, utamke February, March, April mpaka December. Tuseme sasa tutakunengera mwaka ũyũ. Tumekuwa haleluya. Msikalale. Kwa sababu hapa tunaenda katika pahali seriousness. Kuna mambo mengi tunasema prophetically. That one ni lazima tutamke, ni lazima utamke.
Useme mwaka huu kutakuwa, we are going to prophesy. Niki ũrenda mwaka ũyũ Ngai eke thĩinĩ wa Januari, thĩinĩ wa February. Ona ithuĩ wote sisi tumekuja, mwambie Bwana, mimi nataka hivi, na Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wa Korogocho, kuna mpango mwema katika pahali hapa. Na baada ya hiyo Mungu akaniambia katika kitabu ya andika pahali Isaiah 48 verse 17, maandiko ya Bwana inasema hivi: I'm the one who give ideas. I'm the one who give ideas to my people. Hallelujah. Mungu ndiye anapeana idea. Tukifanya mazuri ya Mungu katika mwaka huu, hebu nikwambie, my son, nataka ushike sana. Unaona hii nyanya? Hakutakuwa mkiuza nyanya na makotoni. Kuna kiwanda niliambiwa kitakuja ya kuthondeka tomato ya nyanya fresh, na mwandike handũ, mtatengeneza kiwanda ya kutengeneza tomato sauce, si ya Wahindi, ni nyinyi mtatengeneza. He will give you that idea. Mwaigua ndĩramwĩra? Unajua tukuji kuomba hapa, tunakuja tuna upana wa akili. Ukiona Mungu atakupatia wisdom, atakupatia understanding, atajienda. Mungu amesaidia, nimeenda Amerika. Na kwa sababu nimwambia ni mtu wa biashara, nilikuwa naambia Mungu, sasa hii mambo naona hapa, hiyo shida kwetu Kenya. Unaona kama ile masukuma inaharibikia hapa. Kuna factory ya masukuma, kuna factory ya karoti, kuna factory ya minji. Wakati minji inakuwa mingi hapa, inatengenezwa vizuri, inapakwa vizuri, inapelekwa supermarket. Sasa uniambie, hatukuja hapa tu ati nyanya na makotoni, tunaenda kiwango cha mafactory. Kwa ni watu wa kuongea wanaongea na kiunabii, unasikia mtu anaongea, hiyo nakwambia itakuja kutendeka. Mtaona factory ya karoti imepakiwa, mtaona factory ya viazi imepakiwa. Haleluya! Mnasikia katika Korogocho. Kwa tutaanzia kunena hapa, ndio Mungu amenena. Sikuombea hiyo jambo ikinena mnanena. Yaani viazi chips inapakiwa vizuri, sijui ile wanazitengeneza, wewe unachukua unanunua kwa packet hiyo, ukienda kwa nyumba unachovya kwa mafuta. Unanielewa? Kwa hivyo siku ya leo, foundation ya siku ya leo si ya kitu, si ya makabichi, ni more ni makabichi. Unanielewa? Na ni nyinyi mtafanya hiyo kitu. Nakwambia, write it and pray one day. Na itakuwa sio karibu, lakini mtaona. Na sisi ambao niwape hiyo jambo ya factory ya nyanya. Si tulimtuma nikanyage hapa. Si ukanyaga bure. Naweza naongea kiunabii. Na niliambiwa waambie, I will give them idea. Kile watafanya. Mama wa shuka. Si ile wakati eti nyanya, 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 nyanya. Nitarudia, mtauza hiyo, lakini kuna factory. Ade, nitakuwa mmemba wa hiyo factory. Mniingize. Unapewa sifa. Unajua, my people, because lack of knowledge. Lazima tu search knowledge cha international. Ya, hata kama ni mtu atakuja hapa mpate na sisi, we shall be members, the first members. Na hata kule peke yake tutakuwa pamoja na yeye. Haleluya. Natangaza hapa kutakuwa na factory ya tomato katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa chakula zetu itakuwa ikipotelea. Kutakuja young people wanajua ma technology, wanajua what they can do. Atatusaidia na hiyo kitu ifanyike. Na hapa, na sio factory peke yake, ni mambo makubwa. Haleluya. Yaani mambo niliona kule ng'ambo nikasema, Mungu si unisaidie, nikasema ya idea. Mimi inatengenezwa vitu vizuri na tukarati, na sijui nafanyaje, unanunua tu hiyo tobisi. Ukiweka kwa nyumba, unaweka tu, unakata kidogo, unakula mara moja. Si Mungu atusaidie. Tunaingia hapa ndio hapa, understanding and the blessing, na hiyo inakuja kwa sababu ya wisdom. Wisdom ndio inasemekana ndio inasaidia. Haleluya. Na Mungu anasema, "I'm the one who give idea." In Isaiah 48 verse 18. Get ideas in Jesus' name. Haleluya. Ha, rema sheka tabazae. Rama shaka tabazae. Haleluya. Vile vile Mungu aliniambia nataka kuna mafactory. Mafactory ya kila kitu. Ya kila kitu katika Kenya. Hata hapa. Nakwambia hapa. Kile nawaambia. Unasikia mtu mmoja unaambia mambo ya apostle. Nakwambia apostle akija hapa, kile ninanena, atasema hivyo tu. Ataambia, "We are going to think how we can help you in this Korogocho." Ndio. Mshangae. Uria ile chia yako ile nyumba. Kuna masaika. Mnatafuta mahali mnapanda nyanya, ni same. Haleluya. Rũgamai. Shika bakteria ni mazaya. Fika tabazaya. Hatutakaa.
Za Bwana kidogo. Kuna watu tutawaambia hapa, nikiambia kuna mambo mawili nitawaambia hapa juu ya wale wanatumia biashara na uganga. Jambo hili haipendezi Mungu hata kidogo. Na kuna kipindi kingine ya wale bado waokoka, mjue bado Yesu karibu kurudi. Hata kama tunahubiri, hata kama tukienda sasa sisi tuende saa hii tunabishio, ukiwa hujaokoka tugotigana nyanya hayo kedia. Hata kuna mtu arudi kwa nyumba. Ni mzuri kuambia watu mambo ya salvation. Yesu akija hapa saa hii, ni wale wameandikisha katika kitabu ya uzima ndio utakuwa raptured. Yaani imagine unaacha area hii ya Korogocho na makosa ni pale, unashindwa watu walienda wapi? Na manyumba hii ya maflats hii na nini na makeyboard huko, hata ile nimekuja nazo zote iwacho nazo utapeleka wapi? Utakuwa wewe unaweza chukua ile muangalie useme aliongea hii, Bwana apewe sifa. Tukitende pesa mbele ya Mungu kidogo kwanza, tuombe hiyo ombi. Tuombee wale bado wale wanatumia uganga. Tuambie wakati wa mwisho umefika. Sasa wachana hiyo biashara. Tuambie wachana hiyo biashara ya kipepo katika tuwanazue katika Isaia 42:22 inasema watu wamekamatwa, wamenazwa, hawawezi wafanye nini, wanafikiria wakifanya kazi ya miujiza itawasaidia. Tunawanasua leo, tunasua ya mama, tunasua hawa wazee wanapelekwa kwa mabiashara ya hiyo ya mmoja mibaya. Baba yetu na watu yetu leo tunaanzwa katika madhabahu katika Yesu Kristo, tunaondoa katika Yesu Kristo. Kuna ile kikundi kingine hawajapenda maisha kwa Bwana. Baba hutaki twende mbinguni, tuache watu wetu hapa, na tukasema tuende crusade hapa. Baba yetu tuwanazue vile wamenaswa katika jina ya Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Masele Bayanda Shera bila Mazai, tuwanazue madugu zetu na madada zetu, wamama wenzetu, Baba yetu pia wamenaswa, tunawanazua na biashara za uongo katika Yesu Kristo. Tutangaza Korogocho is for Jesus, Korogocho for Jesus, Korogocho for Jesus. Masela Bayanda, manifestation of the power of Almighty God katika Korogocho, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Shera bila Mazaya, katika Yesu Kristo tunaomba na kwa pamoja, semeni amen.
Amen.
Nataka tutangaze, tuhusishe Bwana mwaka huu kwanza, tuhusishe Bwana, alafu tutamwacha vile tutapata wengine. Husisha Bwana kutoka Januari, umwambie Mwathani, nimekupatia hii mwezi wa Januari, February. Husisha Bwana, ni kusema nao katika Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Sasa mwambie Bwana ndiye mchungaji wa mwezi wa mwaka huu, aende mbele zako katika Januari, katika February, katika March, katika April, katika May, katika Juni, katika Julai, katika Disemba. Muhusishe hii safari katika, mpatie kijatamuka na midomo yako, tamka na midomo yako, mpatie kutoka Januari mpaka Disemba. Umemhusisha, tukafanya kazi na wewe, utashika mkono Bwana, enda nasi, tunakubali Bwana, uende nasi katika jina la Yesu. Asante Baba, katika Yesu Kristo, na biashara yangu nitafanya na wewe, sitafanya peke yangu, katika jina la Yesu. Sherabina Mazaya, Shara Mazaya, Baba sita na peke yangu, kutoka Januari tunaenda na wewe, na Februari, na Machi, na April, na May, na Juni, na Julai, na August, September, November, December. Haleluya! Wacha Bwana mema katika jina la Yesu.
Maisha yangu, maisha yangu.
Haleluya, amen. Nataka haleluya, tusikizane. Haleluya. Najua wale tukako wengine ni wa biashara. Nataka uhusishe biashara yako kwa Mungu. Mwambie kutoka sasa, biashara yangu nimekuhusisha, tutafanya na wewe. Whatever you are doing, uhusishe Mungu. That's why you are here. Mwambie Mwathani, nimekuhusisha biashara yangu, jamii yangu, familia yangu, kutoka sasa, kutoka Disemba, na kuhusisha kila kitu Baba yangu. Horima seke tamba, raima shanda, rene seketeria, rabashanda, yande mazia, reko makazako, biashara zetu, biashara hii ya watu ya nyanya, tunakuhusisha Bwana katika jina la Yesu. Hata wakulima wetu, hata wale wakakule chini, hata kule ng'ambo, tunakuhusisha biashara zetu Haleluya. Haleluya. Bwana, haleluya. Nataka tusikizane. Wakati Mungu alitembelea Jeremia 1, aliulizwa, Jeremia, unaona nini? Akasema pia naona. Akaambia unaona vizuri. Akamwambia unaona vizuri. Nataka kusema hivi, Mungu ametuahidia baraka zake katika mwaka huu kwa sababu ya hii fellowship ya kuja kwa ajili na yeye katika mwaka huu. Kuna kitu nataka tufanye. Amesema ati atakubali hatutakufa. Ni lazima utamke na midomo yako useme ndigũkua na ciana ciakwa na nyũmba yakwa. Kataa kifo, hata marafiki, hata katika ushirika, hata katika maisha yako. Tamka, useme nimetamka, sitakutasika katika Yesu Kristo. Tunataishi, tutangaze wa Bwana katika kwenye hai. Baba, tutakufa, tutaishi. Tunakataa kifo za mapema. Watoto wetu watakufa, vijana wetu watakufa, watu wetu watakufa. Mipango mipango, shida bayando, masoka, maika kama zaya. Tunasema Bwana, hatutakufa, hatutasika watu wetu katika jina la Yesu. Tumetamka, tumenena. Bwana, wewe tunakwambia, tunajua wewe ni mwingine. Tunasema tutamke, tunaona Bwana, tumekwambia tukiona, tutamke, tumetamka. Kwa sababu hakuna kifo kwa ndugu zetu, kwa baba zetu. Haleluya. Sharabina, Makoseria, Reata, Makayanda. Kama sikia hii, tunajijua, tunajielewa, tuko na hekima ya Mungu katika jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sharabina Mazaya, Sharamakayanda, Sharabina Mazaya. Haleluya. Katika maombi ya umoja, katika maombi ya umoja, unity with purpose. Hata kama kuna mipango ulikuwa umepangio maishani mwako, leo katika hii unity with oneness, you have cancelled Jesus name.
Amen.
Kuna watu wengi wametangazwa wako na kansa, wako na diabetes, wako na low blood pressure. Katika hii maombi ya hii madhabahu ya umoja, we want to declare no cancer katika Yesu Kristo, no blood pressure, no high blood pressure katika ile papa. Tunamaliza hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Nataka tushirikane, tuondoe kansa, kansa ya kiume, kansa ya wanawake, kansa ya matiti, kansa ya ubongo, kansa yoyote, tuimalize yote katika jina la Yesu. Unity katika jina la Yesu. Sharabayani, shereketama, raikashanda, mayana masai, katika jina la Yesu. Maandiko yako inasema watu wawili watashikana na waombe maombi pamoja na waamini na waseme mlima uondoka, utaondoka. Tumesema mlima wa kansa umeondoka katika Yesu Kristo. Tumetangaza mlima haijalishi inaitwa majina gani, hata kama majina gani, hata kama ile majina, hata kansa ya matiti, hana sharabina. Tunamaliza leo katika jioni ya leo, dhabihu ya jioni tunatolea Mungu, tunasema tumekubaliana na fellowship ya Korogocho, hata wale wako katika Korogocho wameandikiwa kubwa, hata wamefika stage 5, tunakasa hiyo yote katika Yesu Kristo. Tunasema watu wetu hawatakufa, wataishi. Uliniambia kuna uponyaji. Haleluya! Kuna uponyaji wa kansa, kuna uponyaji wa pesa, kuna uponyaji wa pesa, shote sharabina, kuna uponyaji wa asthmatic, utakaja kama nita pepea unity, the unity of purpose, sharabinama, sheketema, robasakata, riabaseketa, rakoria, masaberia, makuramaseka, shatayama, masuramana, keyaruma, sherekete, repete, reketebe, rebasekata bazaya. Katika jina la Yesu, Mungu aliniambia kuna uponyaji kwa sababu hii madhabahu umeingia Bwana mwaka huu, sio tu.
Peke yake imebeba uponyaji, imebeba baraka. Tangible blessing for God's glory. Sherabinama shekete mazaya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Huria seradina karabisotema halashanda. Kama kuna wenzenu nyumbani wametangaziwa hawatapata watoto, ni jukumu yangu kutangaza leo watu wale wameitwa tasa katika kijiji yenu, katika Korogocho, sema mnabii alisema watapata watoto katika jina la Yesu. Na sio mtoto mmoja, watapata watoto wawili, watapata watoto watatu, hata kuna watu wanne. Uwe ushuhuda katika jina la Yesu. Sharamasakata reposeketama sharabayaka kuna wengine hawana nguvu. Sharabina mazai natangaza nguvu karudi katika jina la Yesu. Sheremane kataba kuria shatamana kiria masodima trako ponono horia seremena hakapaya mano katika jina la Yesu. Baba ni asante, tunakushukuru, tunakuinua. Kama uko hapa ulikuwa mwombaji na siku hizi uombi, chukua mikono yako. Hii neema niko nayo uopesa uopesi, nataka kuachilia katika Yesu Kristo. Haleluya. Shela bila mazaya, chukua mkono wako sasa tunakuja hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo umenipatia neema katika hii miaka yangu Bwana, sijachoka ni kuomba. Baba yetu, hatutara na manto, tunaachilia kizazi hiki kipate nguvu ya uombezi na maombezi katika jina la Yesu Kristo. Ninaashiria baraka za Baba, baraka za Mwana, baraka za Mtakatifu. Hamutachoka, nimefika roho, hamutatakasirika katika miaka yenu, katika jina la Yesu. Nasema mwamke tena katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana amependezwa ya ushirika wa siku ya leo ya kubariki katika nyumbani ya Bwana katika jina la Yesu. Haleshla binama huria mashanda makrabashenda katika jina la Yesu Kristo. Wala mliko napiga katika vita yoyote, vita imekwisha, imefika mwisho katika Yesu Kristo. Tunaenda na amani ya Bwana, tutakuwa na urejesho mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Hale mashinda ribebo makashandaria shadarama mekozeketeba sharalama yayo masika ramazaya mweragai. Asante Bwana, tunakuinua kwa wema wako. Asante kikundi hiki Bwana, ninakiinua mikono yako Bwana, makusudi yako haitakuwa bure katika jina la Yesu Kristo. Shirabina masiketeya hurashida makaya halashibasaya. Kikundi hiki Bwana utakisimamisha kwa makusudi makubwa kwa sababu ya Korogocho na taifa ya Kenya na mataifa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema wamenikubali, hakunikubali wao wamekubali, na ninaashiria baraka za uzee wangu. Hawa watakuwa kapembremashua deli. Nasema hawa wataishi miaka mingi kushinda yangu, watumikie Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Na kule sitaenda. I prophesy to this young generation, mtaenda katika mataifa. Mungu anaidia mataifa, mnaenda mataifa madogo, kule siku miaka mtakanya kule nilienda na mkanyage nation. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini pamoja. Haleluya. Shida bayanda. Na kama kuna mtu hapa hajaokoka, ndio ile kipande cha kukupatia ni salvation. Kama uko hapa hujapenda maisha yako kwa Bwana, labda ni mwimbaji mkali sana, na kweli naona kuna waimbaji wakali, na hujahana maisha yako kwa Bwana, sikubali Yesu kama Mwokozi katika maisha yako. Kuna mmoja. Haleluya. Kuna mmoja. Okay, kama hakuna Mungu awabariki na mdumishe wokovu. Kama tukutani hapa, Yesu akija kutoka idara yake, tukutane hapa Deraini. Haleluya.
Simame kidogo, sipige makofi na MC, usi MC, tupige makofi na mpangilio. Si kweli? Ila pigangu yangu ni kienyeji wa bibi sadaka MCA, lakini tunapigia mtumishi wa Mungu mwenye ametunia baraka.
Kwa hivyo tutapiga makofi tatu tatu, mbili mbili na moja ya mwisho iliyo na tukuna kushangilia. Tuanze. Tayarisha makofi, weka maua. Maua una haraka na wakati neno linaendelea, wakati neema. Nimekuambia mahali hapa tumezoea kukutana kwa mataa na harambee za hospitali. Leo sio hospitali, sio matanga. Tutakaa ni kama tena tuko matanga? Hapana. Tushangilie, tuweke maua, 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 weka bari kidogo, lete moja, tatu, mbili, moja. Asante. Praise God. Katika kila jambo ni vizuri tunamalizia na dhabihu. Ningetaka ujisikie hilo neno na usiende tu. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kuna mahali inasema, nisione mtu mbele yangu mikono tu, nisione mtu mbele yangu, sio mimi, maandiko yanasema hivyo, asione mtu mbele yake mikono. Sasa wewe ukionekana mikono tupu, kama huna Mungu akujalie, lakini usionekane mbele ya Mungu mikono. Ningetaka utoe tu sadaka yako, tuongee na mtumishi, ujishikanishe na hiyo neema, ndio tuweze kuondoka. Na sadaka hatutakujia, mtu ataleta sadaka yake. Katika kitabu cha Exodus inasema sadaka iitishwe, mtu alete ya lete sadaka yako hapa, ndio tumalize haraka haraka, na uinenee uone juu yako, ndio tumalizie hiyo ibada. Ibada ninakwambia inafaa kumalizwa na nini? Na dhabihu. In Jesus' name.
Bwana, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Yesu, Yesu,